Yes, alright kabisa nonge dozen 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 King Fundo kabisa, Simba wenye kana unamuita Simba kama Simba. Leo bwana ninaombea heavy kabisa, ombea konki kabisa. Yaani ombea ambao umejaa udambu dambu kibao. Usitoke channel yako pendwa kabisa Relax TV, maana ukitoka tu umekosa uondo wote kabisa. Kabambo wote mwanangu, naomba subscribe, comment na kulike, kwa sababu ukilike inakuwa vyada na comment inakuwa vyada. Mesha beki yangu wewe, siwezi kukuacha sababu wewe ndio unanifanya mimi niwe na power zaidi na mimi niweze kutamba. Wewe mtoto mzuri una comment makopa kopa, mimi nasemaje? Oya mimi nakukubali zaidi unavyonikubali na kupenda zaidi unavyonipenda. Okay. Usiache kutuma makopa kopa, endelea kutuma makopa kopa wingi, wengine waone wivu. Yes, yes, be dozen dozen king Simba kama Simba, mzee wa kung'ata na kupoleza. Yes, yes, naomba subscribe, comment na kulike kwa sababu nahitaji niwe na wewe kila time, nikuletee umbea heavy kabisa ambao umetrend huko mitandaoni, ukianzia Instagram, Twitter, Facebook na sehemu zote ambazo umetrend umbea huo, mimi nakuletea hapa hapa na channel yako pendwa kabisa Relax TV. Leo bwana ninaombea toka Arusha kabisa huko. Umetokea umbea gani bwana? Ah ah. Acha nikuchane mwanangu, nchane si chane. Umeitikia chana, wachane si chane, umeitikia tena chane. Okay, basi mimi nachana. Okay. Jana bwana Diamond Platnumz Simba kabisa alipata hali fulani hivi kama ya kuumwa umwa akiwa katika show yake kubwa kabisa ya Wasafi Festival ambayo ilitarajiwa kufanyika jana. Kwa hiyo hali yake ilikuwa sio nzuri kiafya kabisa, ilikuwa hali fulani hivi tete, ikafanya Diamond Platnumz apelekwe hospitali kulazwa. Pia baada ya muda mfupi Diamond Platnumz alihojiwa akasema hali yake kidogo inaendelea poa kabisa na hali yake itatengemaa ndani ya muda mfupi. Wakazi wa Arusha, alisema kwanza wakazi wa Arusha wasiwe wanyonge bwana, kwa sababu ni hali ya mtikisiko kidogo tu, atakaa sawa afu atapiga bonge la show. Wakazi wa Arusha bwana walikuwa washakata matiketi nini na nini na nini ili waweze kuingia kwenye show, lakini Simba kama Simba hali yake ilikuwa tete kidogo, hali yake ilikuwa mbaya, si unajua binadamu. Hapo alifanya mashabiki wengi waanze kusema au ndio utabiri kwamba Simba hatochukua muda mrefu atafariki, ndio umekamilika. Bwana msituombee vibaya bwana Diamond Platnumz tunamkubali sana, yeye ndio Simba, yeye ndio mtu ambaye anakulisha ngoma letu bwana, ili jambo letu la music liweze kufika mbali kabisa nje na ndani. Mimi nasemaje, huyu jamaa aishi miaka mengi sana. Okay. Ilitokea nini baada Simba kuumwa na kupelekwa hospitali? Simba bwana alikaa muda mrefu sana hospitali. Hatimaye jioni ikafika show ya Wasafi Festival ikataka kupigwa show pale ndani ya jiji la Arusha, uwanja mkubwa kabisa. Yes, Diamond Platnumz haonekani. Na mashabiki washakata tiketi kwa wingi, watu wataka kumuona Simba. Alafu Simba washasikia tangu mchana Simba bwana anaumwa. Simba anaonyesha mapenzi kabisa kwa mashabiki zake. Simba bwana kulala kitandani. Simba bwana alikuja na ambulance pale pale kwenye jukwaa. Ushawahi kuona haya ambulance imekuja kwenye jukwaa? Yes, Diamond Platnumz bwana aliletwa kwenye jukwaa akiwa na ambulance, yani ilikuwa ashiria kwamba naumwa, lakini mashabiki zangu mtakipata kile kitu unachostahili. Sasa sijajua aliumwa kweli au ilikuwa kiki. Mimi sijui shabiki yangu unasemaje. Lakini hali ilionekana kabisa wazi kwamba alikuwa hospitali na alikuwa anafanyiwa vipimo na alihojiwa akasema, bwana mimi hali yangu kidogo inaelekea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, kama Mungu akijalia tutakuwa wote kwenye show. Okay. Najua watu wengi sana wanampenda Diamond Platnumz. Watu wanapiga kelele sana, hasa wachumba. Wachumba wa nchi mbalimbali wanampenda Diamond Platnumz, Simba kabisa. Simba si unajua Simba, Simba anang'ata. Okay, ukimwacha dozen dozen Simba, tunampata Diamond Platnumz Simba. Yes, mimi nasema kweli bwana. Mimi ndio mbea heavy kabisa. Nasema na wewe mshabiki yangu kwa sababu unaona comment kila siku na like na subscribe, mimi na enjoy kabisa. Unapo subscribe, mimi nasema mshabiki yangu bwana, aachike vivi. Okay. Diamond Platnumz aliingia na ambulance kwenye jukwaa kubwa la Wasafi Festival na alipiga bonge la show ambapo mashabiki hawakutegemea. Walikuwa washakata tamaa kwamba Diamond Platnumz hatotokea, maana kina Zuchu walikuwa wamepanda, kina nani nani wamepanda, kina nani, lakini Diamond Platnumz alijukua hajulikani hali yake inaendeleaje, japo kila msanii alikuwa anasema kwamba Diamond Platnumz atakuja, lakini hali yake sio nzuri jamaa, hivi na hivi. Mashabiki wakasema hii show itakuwa so show bila Diamond Platnumz. Ila baada ya muda fulani hivi ambapo Simba mwenyewe anatakiwa kupanda stage, ali surprise moja kubwa sana alipokuja na ambulance kwenye jukwaa kubwa la Wasafi Festival na kuonesha bonge la show, show heavy kabisa. Sasa sijajua mimi pale ile ilikuwa Ni trendi tu ya kuwatia hofu wakazi wa Arusha au mashabiki wa Arusha, ili mradi wawate hamasa na waone upendo wao. Na kweli watu walitikisika bwana wa Tanzania. So wakazi wa Arusha hadi Dar es Salaam walisema Diamond Platnumz ndio hivyo tena, tunamuaga na yeye hivi na hivyo. Kila mtu alikomenti cha kwake, kila mtu alisema cha kwake, lakini yote ni mapenzi tu ya kumwish Diamond Platnumz. Ila mimi nasemaje, huyu ni Simba, Simba wa nyikani, Simba anang'ata kabisa, Simba hawezi kung'ata katika kidogo kidogo. Si unajua Simba ni Simba, Simba ambaye anapiga show heavy kabisa. Amefanya Wasafi Festival, anafanya show kubwa ambayo ina trend mpaka sasa hivi, show ambayo kila Mtanzania akiangalia akisema lazima nikatoe shilingi 5,000 yangu, 10,000 yangu, ili mradi niweze kuingia kwenye show ya Wasafi Festival. Na show ambayo namba moja, ukiacha Fiesta unakuja kuitafuta Wasafi Festival, ndio show namba moja ambayo kwa sasa hivi haipo on trend kabisa. Najua unaipata hilo hapo, unataka kubesha usebeshe. Mimi ndio mbea heaven na kuleta umbea unyapi nyapi wote ambao unakuja. Niambie show gani ambayo anaweza kupandisha msanii mkubwa wa Tanzania zaidi ya Diamond Platnumz? Niambie wewe. Utaniambia eti sitaki kuingiliana na ushabiki na redio zingine. Mimi sipo bwana. Mimi kazi yangu utangazaji, nisije nikanyimwa kazi nikitaka kuenda clouds pale bwana. Hiyo mimi nataka nipate kazi ya kufanya interview hapo, mimi nataka nipate utangazaji. Wakasema wewe si mtu wa Wasafi bwana, tunakukataa. No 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 bwana, mimi nipo pande zote bwana, chama langu mimi wote kote kote nipo bwana. Okay, hapo tupo na Wasafi Festival kabisa. Wasafi Festival ndo tuseme jukwaa ambalo lina trendisha wasanii wakubwa wengi sasa hivi, na show ambayo ina trend. Ukiingia mtandaoni sasa hivi ipo on trend, unakuta huyu kaposti, huyu kaposti, yule kaposti. Na kuangalia Chidi Benz naye anavyoua mule ndani, unakuta Wasafi Festival inakuwa kubwa kabisa. Chidi Benz ni msanii ambaye kapotea kidogo, lakini hajapotea kivile, ni msanii mkongwe afu anafanya vitu vikongwe kabisa, anaonyesha ukubwa wake. Akiingia kwenye show anaua, akiingia kwenye show yeye anasema yes, mimi nafanya clear kabisa. Na wewe shabiki yangu unanipenda mimi, mimi nakuletea umbea tu hapa hapa channel yako pesa Relax TV. Najua umesubscribe, umecomment na kulike. Unapo like pale bwana, mimi na enjoy zaidi, yani uendelea kulike mara nyingi sana. Okay. Nani? Diamond Platnumz kwenye jukwaa la Wasafi Festival alifanya bonge la show. Baada ya kutoka hospitali alikuwa anaumwa, lakini hali yake mpaka sasa hivi imetengemaa na yuko sawa kabisa, anaendelea kujipunzisha ili aendelee kupiga show ya Wasafi Festival. Kwa hiyo wewe shabiki ulikopo una hofu na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz kwambia kabisa amepiga bonge la show, afu amekwambia hali yake iko poa kabisa, yuko vyema na aendelea kufanya harakati zake zingine za muziki. Kwa hiyo usiwe na hofu wewe Mtanzania na usikuwa Mtanzania, mashabiki wote kuweni na moyo wa free kabisa kwamba Diamond Platnumz kwamba yuko gode gode, yuko vyede, yuko alright kabisa. Yes bwana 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 bwana. Leo mimi nimesemaje tangu juzi na jana na leo ninasema tena. Okay. Ili nikupatie zawadi mimi Dazen King Simba wa Nyikani. Naomba uingie kwenye akaunti yangu ya YouTube, andika Relax TV. Ukishaandika Relax TV, naomba ukishaona channel yangu pale, fanya kama una screenshot, alafu una post kwenye akaunti yako ya TikTok, Facebook au Instagram. Pale ninapoona kwamba umenipost akaunti yangu ya Instagram au TikTok, mimi nitakupa bonge la zawadi hapo katika channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Umeona mwanangu, mimi nakupa zawadi, nakufuata inbox nakwambia mwanangu, nimekukubali sana ulichokifanya na wish napenda. Pia mimi nakupa bonge la zawadi. Zawadi gani? Nitaja kusema hapa hapa kwa sababu bado sijaona mtu akafanya hiyo kitu. Akifanya mtu kitu basi mimi nakuja kumtangaza hapa hapa na zawadi yake naipata hapa hapa. Nampigia simu live kabisa, tunaongea mimi na yeye alafu natoa zawadi. Okay? Mimi ndo Dazen King Simba wa Nyikani, mzee kung'ata na kupoleza kabisa. Mimi nasemaje? Ni utamu utamu udambu udambu wote unapata hapa Relax TV. Mimi ndo Dazen King Simba wa Nyikani. Fanya kama una subscribe, una comment na kulike. Ukilike na kwa vyede, ukicomment na kwa vyede. Namba yangu ya simu ya WhatsApp ni 0685 100 158. Hapo unakuwa umenipata kabisa Dazen Dazen, ila usipige, naomba ingie WhatsApp ni cheki kwa comment na kitu chochote, basi ni cheki WhatsApp. Asante sana na chao, na wapenda wote mashabiki zangu. Nasemaje? Ni vyede ni vyede vyede.